Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Ika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesheni namna ya kuoka. Tutaenda kumwoka kuku mzima kwenye oven na nitaonyesheni namna ninavyofanya hivyo. Nitachukua beseni la maji. Kwenye hili beseni nitawekea maji. Baada ya kuwekea maji, weka chumvi, sukari kijiko kidogo, vinegar kama vijiko viwili, teka nusu. Baada ya hapa sasa nitachukua ile kuku nitamweka kwa muda wa masaa 6. Nitakuwa namgeuza baada ya masaa 3 nitamgeuza. Hey guys, kama mnavyoona hapo tumerudi hapa ni baada ya masaa 6. Kwa kinachofuata sasa nitaanza kuandaa viungo ambavyo nitampaka huyu kuku.
Kwa kama mnavyoona hapa,
Hapa nina mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu swaumu nimeshaeka, nimevisaga vizuri nikawa nimeweka. Kwa hapa kuna tangawizi na kitunguu swaumu. Halafu nitaekea na limao, nitakamulia limao nusu. Halafu nitaekea na chumvi. Nampakia. Hii ni viungo ambavyo nitatumia kumpakia kuku mzima, yani nje na ndani. Kwa hiyo baada hapo nitaweka pilipili manga, halafu nitaweka tandoori masala, nitaweka kama kijiko kidogo, kama kijiko kidogo cha tandoori masala, inakuwa hivi tandoori masala hii hapo. Halafu nitaweka na hii unga wa kitunguu, kitunguu maji tu kama kijiko kidogo. Halafu nitaweka na paprika na mafuta, alafu nitachanganya. Unaweza ukazidisha viungo vile unavyopendelea, unaweza ukaweka na pilipili huku kama unapendelea pilipili, ama pia unaweza ukapunguza, usiweke hivi viungo kama nilivyoweka, ukaweka tu tangawizi, kitunguu swaumu na chumvi, labda na limao, vyovyote vile unavyopendelea. Baada ya hapo sasa tutamleta kuku. Kuku huyu hapa, kama nilivyowaambia tumemarinate kwa muda wa masaa 6. Unaweza ukamarinate kwa usiku kucha, vile ambao utaona itapendeza kwako. Kwa hiyo ninachofuata sasa hivi nitatoa haya maji ili tuanze kumpaka viungo.
haya
Tumeshamaliza kutoa maji kwenye huku. Kinachofuata nitamfuta. Unaweza ukatumia kitambaa chako cha jikoni ambacho ni kisafi, ama kitchen towels hizi hapa. Utatoa yale maji kwa sababu ili uweze kupaka viungo. Baada ya hapa sasa ndo tutapoanza kumpaka vile viungo. Tutaanza kumpaka kama hivi mnavyoona. Namalizia yote. Nitamfunikia kwa muda wa dakika kama 20. Okay, kama mnavyoona sasa dakika kama 20 30 zimeshapita. Hivyo. Kwa kinachofuata sasa hivi nitamfunga kuku afu nitamwekea chuma.
Utamfunga vizuri hapo chini kwenye mapaja na kwenye kipapatio kwa hapo juu utafunga vizuri na kamba, na uzi ule wa kushonea kama nguo utausafisha vizuri afu utamfunga vizuri. Baada hapo utachukua chuma utakipitisha vizuri kama mnavyoona hapa. Hii chuma yangu ndio iko hivi, inaweza zikatofautiana labda kutokana na utofauti wa oven, unaweza ukawa na cha tofauti, lakini jitahidi tu kama mimi mnavyoona kuna hiyo ya hapo na kuna nyingine ya chini. Unajitahidi tu unabana vizuri ili wakati kuku anazunguka kwenye oven Asiwe anateleza, yani anyanyuke, hii chuma imnyanyue vizuri. Usipobana vizuri atakuwa sasa chuma inazunguka lakini kuku hazunguki kwa sababu atashindwa kunyanyuliwa. Kwa hiyo inakuwa hivyo, unabana vizuri huku na huku, unachomeka vizuri huko kwenye hizo ncha, anahakikisha inamshikilia kuku vizuri, alafu unabana na hizo screw zake huko pembeni. Kama chuma yako itafanana kama ya kwangu. Baada hapo nitaweka hii chuma naweka kwenye oven kwa ajili ya oven yangu ninasaidia. Sasa ndio nitamsimamisha kuku kama mnavyoona hapo juu ya hiyo chuma. Kwa kule mwisho wa oven kuna kama kitundu ambacho naona nachomekea hii chuma iliyopita katika kuku. Kama mnavyoona ikisheka hivyo hii inazunguka. Hapo nimeweka iende tu haraka, lakini mwendo wake wa kawaida ndio huo hapo inavyozunguka taratibu. Nimeweka hicho chombo kwa hapo chini kwa ajili ya kama zile spices zinavyoanguka ziangukie hapo, lakini baadaye nitabadilisha, nitatoa hiyo kwa sababu hii ni ya kioo, ni ya glass, nitaweka ile chuma ya kawaida, ile tray ya kawaida ile nyeusi. Huyu kuku nitambake kwa muda wa dakika wa lisali moja na nusu, moto wa 180. Lisali moja na nusu, moto wa 180. Hivyo baada ya lisali moja na nusu kama mnavyoona kuku wangu alikuwa tayari. Alikuwa amepata brown na ni rangi ya brown, golden brown nzuri, na alikuwa ameiva vizuri. Nitawakatia vizuri mpate kuona jinsi alivyokuwa ameiva, na pia alikuwa amelainika vizuri tu. Utafungua hizo chuma kama unavyoona hizo nut kwa huko pembeni, afu utavuta hivyo vichuma ambavyo vinamshikilia kuku, afu utatoa hiyo chuma ya katikati tu taratibu. Utaweka pembeni. Baada hapo kama mnavyoona nitakata na hizo uzi vizuri, nitatumia hii mkasi ya jikoni, nitakata hapo kwenye mapaja na huku juu. Nitatoa na huo uzi. Baada ya hapo kama mnavyomuona kuku yuko tayari. Nitavuta hapo muweze kuona kama mnavyoona hapo. Kipande cha paja ndo hiko hapo, kiko tayari, kiko laini, kiko vizuri. Comment hapo chini, yani unaona huyu kuku yani atapendeza ama atafaa ukimla na nini. Kama mnavyoona sisi tulikula na ugali na kachumbari. Kama mpenda video hii usisahau kulike. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.